Vipi tathmini yako? Draw ni kitu ambacho ulikitegemea kutoka nyumbani?
Kwa kweli matokeo tunaanza nashukuru Mungu, mechi imesha salama, lakini kwa sare ya leo hatukuitarajia. Sisi kama viongozi, matarajio yetu tulikuwa tuushindi kwenye mechi ya leo, na hii ilitokana na kwamba tumefanya vibaya kwenye klabu bingwa na tumekuwa na kawaida ya kumfunga Simba. Tumemfunga kwenye juzi hapa kwenye ngao ya jamii, na tulitarajia leo tulikuwa tunatarajia kushinda, lakini kwa bahati ambayo haikuwa upande wetu tumepata sare. Kwa hiyo hatujapokea matokeo, na matarajio yetu ni kwamba tutaendelea kuboresha timu yetu kwenye kuanzia wachezaji, lakini pia timu nzima, kuhakikisha kwamba mechi zinazofuata tufanye vizuri zaidi, ikiwemo ligi kuu, kwa maana tuna mechi na KMC pamoja na Geita, lakini pia tuna mechi ya kombe la shirikisho ambayo tunacheza tarehe 2. Kwa hiyo tunahitaji kufuzu kwenda hatua inayofuata kwa maana ya makundi ya shirikisho, lakini pia kufika mbali.
Wanasema ilikuwa ndio mlikuwa mnaichukulia mechi ya dabi kama maandalizi yenu kuelekea tarehe 2. Kwa draw hii inatoa tafasiri gani kuelekea tarehe 2?
Tumeyapokea draw hii kwa masikitiko, hatujafurahia na tunajipanga, target yetu kuiboresha timu. Tumetoa sare na Simba, lakini tunaamini hii ni sehemu ya majaribio ya mechi yetu dhidi ya Club Africain, na tuna mechi mbili katikati hapa ambayo inafuatia na Geita pamoja na KMC. Lakini malengo yetu ni ushindi kwenye mechi hizi, kuhakikisha kwamba tunapata kuongoza ligi, kwa sababu tayari tumeshakuwa mabingwa mwaka jana. Kwa hiyo tunahitaji kutetea ubingwa wetu, na tumeshachukua ubingwa wa ngao ya jamii na tumepata sare leo. Hatujapoteza bado mechi, lakini target yetu ni kuchukua ubingwa tena mwaka huu, lakini pia kwenda makundi kombe la shirikisho.
Wanasema za chini chini ni kwamba hii ilikuwa moja kati ya mechi ambazo zilikuwa kipimo cha kocha. Ni kweli?
Kipimo cha kocha, sisi timu yetu, kazi yetu ni kuiboresha timu. Kama umenisikiza toka mwanzo, ni maboresho ya timu ambayo yatafanyika kila tutakapoona inahitajika kufanyika. Kwa hiyo leo tumeona mapungufu ya timu yetu, tutaendelea kuiboresha timu yetu kuhakikisha kwamba timu inakuwa imara na strong kuliko ilivyo sasa hivi.
Kipi hasa kilichosababisha leo mkashindwa kupata ushindi wa Simba ambaye mmezoea kumshinda?
Kama unajua watani walikuja na wasiwasi, tuliwafunga mechi iliyopita na hiyo wamekuja hata hii sare nao pia wamefurahia. Sisi kwa upande wetu tulikuwa hatuna furaha na sare hii. Tunahitaji kushinda, na hata baada ya mechi kuisha umeona kwamba angalau walikuwa na matumaini leo wangeweza kushinda. Sisi tumeona hii game hatujacheza vizuri, na tunatarajia, nafikiria raundi ya pili tutawafunga.
Wanasema malalamiko ya mashabiki wengi, wanasema kikosi namna kocha anavyokipanga ni kama Kisinda amecheza muda mrefu sana, lakini mechi ilikuwa tayari imemshinda. Wewe uliliona hili?
Ndio maana tumesema timu yetu tutaendelea kuiboresha na mtaona maboresho yatakuwa yanaendelea siku hadi siku. Kwa matarajio ni maboresho kwenye timu yetu yataendelea kuwepo, kuhakikisha kwamba timu inakuwa nzuri zaidi. Leo haikucheza vile tunavyofahamu, haikucheza katika kiwango chake. Kwa hiyo tunaamini katika maboresho ambayo yanaendelea kufanyika itafikia kiwango ambacho tunasema hii ndiyo maboresho tunayohitaji.
Mheshimiwa, nikushukuru.
Nashukuru sana sana.
Asante.